Muone alivyokaa, jitu lenye roho mbaya kuliko hata shetani mwenyewe. Hivi nyinyi mmeshakosa kazi za kufanya? Mmegawanishwa vitu, lakini bado mnamsumbua mwenzio. Mnataka nini?
Yaani mimi kama ndo hali hii, kwa kweli nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, mganga kashindwa. Tutafanikiwa lini? Eh? Yaani nimetoka shule na njaa zangu, najua kwamba mganga anaenda kusaidia, kumbe uongo. Mi kaka siwezi kabisa. Kama ndivyo tuache tu. Tuache.
Acha naye mdogo wangu hizo. Unakataje tamaa sasa hivi bado mapema hivi? Eh? Yaani paka kieleweke, unasikia? Ipo mbinu nyingine. No.
Mbinu? Mbinu gani hiyo? Maana wewe naye kwa mbinu tu. Ah, ujambo haya. Ipi hiyo tena, hebu niambie.
Mbinu yenyewe iko hivi mdogo wangu. Sogea karibu basi. Mbona umekaa mbali hivyo? Eh? Wewe na mimi unaniogopa hujiamini.
Hamna.
Sasa iko hivi sawa? Mama Katumbo yule Mama Katumbo. Tumuue. Mbinu yenyewe ya kwanza iko hivi sawa? Chukue sumu.
Sasa kaka, sumu gani hiyo? Hii sumu ya ngapi tunamwekea yule mama Katumbo afe? Si ya tatu sasa. Haya, ni sumu gani hiyo tunaenda kumwekea mpaka afe sasa kirahisi rahisi?
Sumu yenyewe unasikia? Naenda kuchukua ganda la soda. Koroga koroga na miminia kwenye juice. Akisha kunywa ile inamkatakata utumbo. Si unaona umesahau wewe? Eh? Baba mwenyewe tulimua kwa sumu hiyo.
Ah, hapo ndo nimekuelewa. Unajua nilikuwa nimeshasahau. Wewe naye una mambo mengi mno. Kwani ulinipeka kwa mganga wakati kitu kidogo kilikuwepo? Kwa chupa tunasaga afu tunamwekea kwenye chakula au kwenye maji. Sawa. Sasa tunafanya lini hilo? Maana mimi nimeshachoka. Mganga akatufelisha vitu vikubwa. Hela zetu tumeharibu kule kaka.
Sasa sikia mdogo wangu. Sumu yenyewe tunaikoroga leo leo. Tukitoka hapa nikachukua ganda la nani la chupa ya soda, nikoroga koroga, namtia. Alafu unasikia? Uwe makini. Upite mlango ule wa nyuma. Ufanye hivyo mdogo wangu. Usije ukazingua na leo. Sawa? Ifika tu kagiza giza kale, umejisahau pale ukiwa bize, wewe ingia. Unaelewa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Usipoteze muda hapa. Tumesimama simama, hebu twende tukafanye hilo jambo maana ni nani?
Suzi,
Abe dada.
nini kinakuliza?
Dada, mi nimechoka kuishi pale. Namwagiwa maji mimi hata kama nikiwa nimekaa, hata kama nikiwa nimelala. Namwagiwa maji, bora tu niondoke pale, niache kuishi pale. Nimechoka. Dada, mi mwishowe nitakufa, tafia pale kabisa.
Suzi, acha kulia, mwisho nilize na mimi. Haya ni mapito tu duniani tunapita, hatujaja kuishi milele humu duniani. Sasa kwani hayo wanayokufanyia na wenyewe pia watakutana na hayo hayo kama waliokufanyia tena zaidi ya hayo. Umeona? Acha kulia, jikaze, muombe tu Mungu atakusaidia. Sawa?
Sawa, mi nimekuelewa. Sawa, mi nimekuelewa, ila mi siwezi. Kwa nini waninyanyase? Mi siwezi kuishi pale.
Suzi, nyamaza, acha kulia. Sasa mbona unalia kama hivi? Nyamaza basi, sawa? Sasa sikia, nenda sasa hivi nyumbani, baadaye mimi nitakuja nyumbani kusalimie, sawa? Acha kulia, jikaze.
Sawa.
Sawa? Basi sawa. Bye, ngoja mimi niende.
Aya, mi naenda.
Haya.
Nyamaza, acha kulia.
Mimi nitakusaidia, nitajua cha kusaidia ni nini. Nitapambana naye mama Katumbo, Tifa na kaka yake. Nitajua mimi nitafanya nini, sawa? Sawa.
Dada, ila mi naumia. Kwa nini wananyanyasa? Nimewakosea nini? Mi naumia, nitoke tu pale kwenye ile nyumba niwaachie.
Usilie, nyamaza, sawa?
Sawa, mi nimekuelewa.
Wewe tulia tu. Yaani badala ya kuondoka wewe wataondoka wao. Tulia. Usilie, sawa?
Sawa, mi nimekuelewa. Dada, mi napika chakula sili. Sili chakula, mi nabaki kuosha tu vyombo, sili chakula, naumia, mi nitoke tu pale bora. Hata shuleni nakatazwa kwenda. Hata kwa rafiki yangu tu nakatazwa kwenda. Nitaishije mimi kama mnyama? Bora nitoke tu nikaishi sehemu nyingine, hata polini tu nikaishi huko.
Wewe usitoke. Kaa tu pale, wataondoka wao. Mimi nitafuatilia, nitajua wanachotaka kwako ni nini. Usitoke. Ila uwe makini na wale watu watatu. Mimi nitajua cha kusaidia ni nini. Kaa nao makini. Usiwaambie kila shida zako, kila kitu. Yaani wewe kaa tu, yani kaa kama hujui kuongea, kama bubu, kaa hivyo hivyo. Usiseme wala nini. Na wala usiwaambie kama nimekwambia kuna kitu nitakuja kusaidia. Mimi najua nitakusaidiaje.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, kama umenielewa, wewe nenda nyumbani. Nenda tu hivyo hivyo.
Yule siku jana nilimpiga. Ana story.
Muone alivyokaa, jitu lenye roho mbaya kuliko hata shetani mwenyewe. Hivi nyinyi imeshakosa kazi za kufanya? Mmegawanishwa vitu, lakini bado mnamsumbua mwenzio. Mnataka nini? Mnataka nini? Sasa sikilizeni, siri zenu zote mimi nishazijua. Mtatembea sana kwa waganga. Sasa nawaambieni, kitu chenye dhuluma waga kidumu. Sasa mnadhani vitu mnavyofanya ni vizuri? Mnavyofanya ni vizuri? Nyie mligawanishwa mali, kila mtu akachukua mali zake, lakini bado mnakuwa ving'ang'anizi. Mnamsumbua binti wa watu, mwacheni na yeye, amepewa urithi wake, acheni kumfuatilia. Mbona mnakuwa na tamaa? Kama wewe Tifa, wewe mwenye sura mbaya. Cheki sura ilivyokaa, kaa shetani. Mtoto mwenye roho mbaya, dunia ya saba. Kilichokufanya umpige mwenzako ni nini? Kakukosea nini? Acha hivyo, maisha yaendi hivyo. Angalia mashavu yalivyomshuka kama paka mzee. Yaani amekaa hapa. Mnashindwa kuwaza vitu vya maana, mnawaza upumbavu. Mwacheni aishi mwenzenu kwa furaha. Nyie zenu mmeshakula. Mnataka tena zake. Hivi nyie mna akili kweli? Nyie ni watu au mapepo? Sinawauliza. Cheki mlivyokaa kama masanamu. Maisha mnayofanya sio mazuri, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Hivi mnadhani mnachokifanya mko sawa? Mnakosea, mnakufuru. Acheni tamaa. Waone walivyo. Sasa muone na huyu. Yaani dume zima unafuga nywele, akili sifuri. Nywele kubwa kama msokoto wa bangi. Yaani yeye nachowaambia kitu kimoja. Mkiendelea kumfuatilia yule Suzi, magereza yatawahusu. Waone walivyo. Mnakaa ujinga tu, mnawaza, mnashauriana, mnakimbizana kwenda wapi ili muharibie tu binti wa watu. Sasa sikieni niwaambie kitu kimoja. Hilo ni kama onyo.
Mimi nitaendelea naye kuwa naye bega kwa bega yule binti. Hamwezi mkamfanyia dhuluma. Wapumbavu nyinyi.
Kaka, mbona aibu?
Sasa mdogo wangu, kama taarifa amezipata huyu jamaa huyu. Si tukizembea hapa tutaisha. Sikia mdogo wangu. Usikate tamaa. Kwanza umeshaanza kuwa na roho ya huruma, sawa? Mimi moyo wangu ni mweusi kweli kweli, ni mweusi. Sasa cha kufanya, sawa? Mimi mbinu bado ninazo nyingi. Kieleweke. Pe lazima afe mtu.
Kaka. Yaani sasa huyu Jumanne naye ashaanza kuwa kielele. Kwa kuwa alikuwa anasaidiwa sana na baba ama.
Si.
Mbona anajifanya kielele mno? Sasa una mbinu gani? Yaani mimi nimeshachoka, yani mpaka kichwa kinawaka moto kwa mawazo.
Sikia mdogo wangu. Si unaniamini mimi? Unaniamini? Sasa mimi mbinu ninazo nyingi hapo, lazima turudi kule kwa mganga.
Kwa mganga? Mimi kwa mganga kaka siendi. Kaka tama ya kwanza ya pili turudi kote na mimi siendi kaka. Hamna, utafute tu njia nyingine. Kama ulivyosema tusage chupa tusage tu, lakini kwa mganga sitaki mimi kaka. Sitaki kabisa.
Mdogo wangu nawe umeshaanza kufeli. Eh? Unasikia? Tutauza hata kile kiwanja cha yule mzee. Sawa? Hata zile nyumba za kwetu tutauza ili mradi wafe wale. Eh? Sasa sikia. Wewe nenda ukatafute chupa, sawa? Ukaisage, afu napita pale. Naweka kwenye maji au kwenye chakula kabisa. Alafu tukishamaliza tunaenda kwa mganga, sawa? Ili tuende kwa mganga tuwapure wale kima waliobaki, sawa?
Sawa kaka, nalo wazo, lakini mganga si alisema hataki kufanya dhambi, ila tutamshawishi tu, si hela.
Mganga wewe huyu anapenda hela.
Tukatafute chupa sasa.
Twende.
Ni huku hivi, tukatafutie huku.
Shachanganyikiwa.
Ah, Suzi.
Abe. Toka.
Mabao jambo.
Jambo.
Suzi, mbona mnyonge sana?
Kawaida tu, mbona nipo sawa mimi.
Mimi nakujua vizuri. Unadanganya, naona kabisa upo sawa. Hata nikikuangalia unaonekana kuna kitu kinakusumbua sana Suzi. Niambie.
Yaani leo dada kanikataza nisile kabisa. Kakataa nisile na usiku sijala.
Amekataa usile?
Ndiyo.
Kwa sababu gani amekukataza usile?
Ameniambia tu nisile, mimi hata sijui yani. Hapa kaniambia niwahi dukani, kanipa dakika moja tu. Mimi nimefika nyumbani.
Suzi, nakuomba utulie kwanza. Unajua yule dadako naye ana matatizo yake. Sasa Suzi, sikiliza. Wale wajinga nimeshawafuata kabisa na nikawaambia. Sasa kilichobaki tamfuata na dadako huyo, tamwambia hizo tabia sio nzuri. Nakumbuka babako alikuwa anaishi nawe vizuri sana, na mimi mzee wako kanisaidia. Kwa hiyo mimi siwezi nikakuacha wewe, wanakuonea wale. Lazima nitakuwa bega kwa bega na wewe, tahakikisha nakusaidia. Yaani wewe ondoa hofu kabisa. Sawa?
Kaka, mimi nimeshindwa kukaa pale, bora tu nitoroke. Nikiwa nyumbani kipigo, shuleni kipigo. Yule Tifa ananipiga sana shuleni. Ukirudi nyumbani dada ananipiga sana. Mimi nitakuja kufia pale, bora tu nitoke.
Mdogo wangu sikiliza. Unajua katika haya maisha yana safari ndefu sana, na mtu pekee anayejua safari ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe asikuogopeshe, unatakiwa upambanie. Ile nyumba ni ya kwako, wewe ndio uliachiwa urithi.
Hata kama kaka, najua ile nyumba ni ya kwangu mimi, niliachiwa ya ulisi, ila nimeshindwa kuishi pale. Nitakuja kuwekewa hata sumu mimi nife. Unaona sasa? Yaani kila siku yani unashindwa hata unakipika chakula unashindwa kula. Unamega tu tonge la kwanza kipigo, hakuna kula. Hata kama ni wewe kaka, unaweza ukaishi naye yule. Kaka, ile ni nyumba tu. Mimi sijazaliwa na ile nyumba. Acha niwaache waishi pale, mimi nitoke. Nikaangalia hata sehemu nyingine niishi. Kaka, ndio hivyo mimi nawahi nisije nikaenda kuogelea kipigo kingine.